Gaston Plante alizaliwa mwaka 1834, ni mmoja ya mfizikia wa Ufaransa ambaye aligundua betri inayotumia mchanganyiko wa chuma aina ya risasi na tindikali ambayo ni asidi. Ugunduzi alioufanya mwaka 1859 ulikuwa ni mwaka muhimu kwa ugunduzi, kwani ni wakati huo ambako Charles Darwin alikamilisha na kuchapisha utafiti wake kwa ajili ya binadamu na mabadiliko ya umbo lake hadi kufikia binadamu kamili. Kwa miaka takribani milioni 2, sio rahisi watu kuunganisha mwaka huo na ugunduzi wa betri. Alizaliwa Aprili 22 mwaka 1834 katika eneo la Orthez nchini Ufaransa, na mwaka 1854 akaanza kazi kama mhadhiri msaidizi wa fizikia katika taasisi ya udhibiti wa sanaa na vifaa ya Paris. Mwaka 1860 akapewa uprofesa wa fizikia katika chuo cha uhamasishaji wa sayansi. Mwaka 1859 aligundua betri ya risasi na asidi iliyokuwa na uwezo wa kurudishiwa umeme pale ilipoisha na hivyo kuweza kutumika kibiashara kwa wingi. Ni baada ya ugunduzi huo alipewa nafasi ya juu zaidi katika kufundisha taasisi hiyo. Tayari mwaka 1855 aligundua mabaki ya awali ya ndege iliyopotea miaka milioni kadhaa iliyopita. Kitaalam akaitwa Gastornis parisiensis, kufuatana na eneo ambalo mabaki hayo yaligunduliwa, yaani kitabu cha Paris, huku akimwita ndege huyo kwa jina lake Gastornis. Mabaki hayo yalionekana kufanana na mengine ya mnyama wa kihistoria aliyopotea miaka ya mamilioni iliyopita katika eneo la Amerika ya Kaskazini mwa kundi la Diatrymas. Wakati huo Plante alikuwa tu msaidizi kwa mwalimu mwingine mwandamizi aliyefahamika kwa jina la A.E. Becquerel, ambaye mwanaye Henry alipata nishani ya Nobel baadaye. Ugunduzi huu wa mabaki ya ndege au mnyama wa asili ulivuma, lakini baadaye ukafunikwa na mafanikio ya Plante, hasa katika kufikia utengenezaji wa betri ya chuma, risasi na asidi. Alipogundua betri hiyo mwaka 1859 ya kwanza kurudishiwa umeme unapoisha, michoro na mbinu zake za kwanza zilikuwa ni mikanda mizunguko miwili ya chuma, risasi halisi ikatenganishwa na kitambaa cha linen kilichopitishwa karibu na jagi la kioo lenye maji ya asidi ya sulfur. Mwaka uliofuata alitisha onyesho la betri ya mawe 9 ya mchanganyiko huo huo mbele ya asasi ya kitaifa ya sayansi, yaani Academic Science. Mwaka 1861 Camille Alphonse Faure akaunda betri inayofaa zaidi na kupata mafanikio makubwa katika magari ya mwanzo ya kutumia umeme. Plante pia alifanya uchunguzi wa tofauti kati ya umeme unaotuama na ule unaotumika kutokana na betri, ambako alitengeneza mashine aliyoita rheostatic ya kurudisha umeme baada ya kutumika. Plante alitumia mfumo wa kufafanua mkwamo wa umeme katika hewa, akaangalia pia jinsi matumizi ya nyaya za aina tofauti zinavyoweza kusaidia vyema zaidi katika kupeleka mikondo ya umeme. Mabadiliko baadaye yalitumia utafiti wake. Plante alifariki dunia Mei 21 mwaka 1889 huko Bellevue karibu na Paris, na baadaye asasi ya taasisi za sayansi nchini Bulgaria ikaunda medali ya Gaston Plante anayopewa mwanataaluma ambaye anatoa mchango wa kuridhisha kwa teknolojia ya betri ya chuma, risasi na maji ya asidi. Ni mchapuo aliyouanzisha mwanafizikia huyo ambao umekuwa sehemu ya muhimu wanaosoma kemia, waundaji wa vifaa vya umeme na wengine. Plante vile vile amekuwa na uhusiano maalum na jiji la Paris ambako alifanya karibu kazi zake zote na pia kufanya ugunduzi huo wa ndege wa zamani. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.